Endelea kufungua makanisa nchi nzima, kuanzia Tanga, Arusha, Moshi, Mara, Kagera, Mtwara, tupo mpaka Masasi. Haleluya! Kwa hivyo kanisa letu liko mahali pote na tuna wachungaji wa kutosha na maaskofu. Kanisa letu lina maono makubwa. Tuna redio, ukisoma pale kwenye kioo inaitwa Divine Radio Station, iko Kahama pale. Kama una mtandao unaweza ukatupata kwenye blogi yetu. Tuna blogi inarusha matangazo masaa 24 na tunaandika habari mbalimbali, tunahubiri, tunafundisha kwa ajili ya watu wapate ufahamu juu ya Mungu anataka nini kwao. Mungu asemi watu waende mbinguni kama tunavyofundisha. Mungu anataka watu wasikie hapa duniani, wamlete na utukufu wake waulete na ufalme wake waulete, ili wapate kuishi, wazae, wazaliane, waongezeke, na baraka za Mungu ziwe juu yao. Na walioko nje wasiomjua Mungu wao watamuona Mungu wao kwenye maisha yao. Sijui kama mnanielewa. Kufundisha watu waende mbinguni maana yake ni kuambia wafe. Watu wamezaa watoto. Watoto hawa wanahitaji kusoma. Watoto hao wanahitaji na wao wakue, wazae, wawe na familia zao. Unawaombea waende mbinguni kabla hawajatimiza agizo la Mungu. Tunakwenda kinyume na neno la Mungu, na ndio maana tumechelewa. Makanisa yamebaki kudumaa, yana washirika 10, wakiongezeka ni watoto 20 na washirika 5 na mama zao na baba zao. Ukienda Upareni wanasema thithi thithi ndio baba zao na mama zao, kumbe wote wanafanana na watoto wao wanafanana. Leo tunahitaji kanisa likue, liongezeke. Walioko nje wakimuona Mungu kwenye maisha yetu watasema huyu ndio Mungu wa Christian Gospel Revival Assembly, twende huko kwa sababu kuna maneno ya uzima. Tunataka tuhubiri maneno ya uzima yatakayoondoa ufu, hali ya kufa. Tusihubiri kifo, tuhubiri uzima. Aya. Sikiliza, nataka niwapashe msikie. Sheria ya dhambi na mauti ilikuja kwa mkono wa Musa. Sheria ya neema ya Roho wa uzima ilikuja kwa mkono wa Yesu. Leo kanisa tunahubiri nini? Tunahubiri sheria ya dhambi na mauti, hatuhubiri sheria ya Roho wa neema wa uzima. Ukihubiri neema na Roho wa uzima, watu watapata uzima. Lakini ukahubiri sheria ya dhambi na mauti, watu watakufa. Wachungaji watazika sana. Mimi sijawahi kuzika mshirika. Nilizikaga mtoto mmoja tu, alikuwa mwenyekiti wangu wa vijana. Nilimwambia hivi, usiendeshe bodaboda. Akaiba bodaboda, akaenda akaendesha, akafa baada ya dakika 15. Toka siku ile Mungu aliniambia, sijakukutuma uje kuzika, nimekutuma uje ufufue wafu. Kazi yetu ni kufufua wafu, sio kuzika wafu. Yesu anamwambia yule mtu aliyekuja kumwambia, nataka niende kumzika baba yangu. Yesu akamwambia, waacheni wafu wazike wafu wao. Ina maana kuna wafu wengi ambao wanazikana. Sisi hatukuja kuzika, tumekuja kufufua. Kanisa la Kristiani sio kanisa dogo kama mnavyofikiria. Maono yetu sio madogo kama mnavyofikiria. Watu wanajenga dini baada ya kujenga ufuasi. Baada ya watu kumfuata Kristo na nguvu ya Mungu ionekane kwao, watu wanatengeneza dini. Wanashindana, taka vyeo, heshima.
Ndani ya kanisa unakuta wazee 10 wote wamekaa mbele, mashemasi wamekaa mbele, wanatafuta nini mbele? Wote hapo wananyampa, wengine wamelala usingizi kama nilivyokuwa nimelala hapo mbele. Ukiniweka mbele lazima nilale tu. Mimi sikaagi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Kristo likae mbele. Mimi nilifuate neno la Kristo, nilisikie ili nipate kuishi. Kanisa ni mwili wa Kristo unaotembea, tena ulio hai, kwa sababu umesikia neno la uzima. Nimewambia hivi, muache kuhubiri Torati. Torati ilikuwa ya Musa, ya Wayahudi. Sisi sio Wayahudi. Sisi ni wanafunzi wa Yesu tuliotokana na mataifa. Na wala sheria 10 za Mungu hazituhusu. Amri 10 za Mungu hazituhusu. Sheria ya neema ya Roho wa uzima ndiyo itawale ndani ya makanisa. Watu watakuwa hai. Watu watakuwa na uzima. Watu watakuwa na ufahamu, watamjua Mungu. Biblia inasema kitabu cha Ayubu sura 21 mstari wa 17, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Mema yatakujaje wakati unahubiri watu wafe? Sheria ya roho ya dhambi na mauti inatawala kwenye kinywa chako. Unawaambia watu kufa, unawaambia sitawazika, unawaambia nitawatenga. Sisi hatutengi mtu, tunawaleta wenye dhambi waje kwa Yesu. Wakishampokea Yesu wanawekwa huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Lazima tupunguze vifo ndani ya makanisa. Mchungaji anajivunia kuzika. Mimi mama yangu alifariki mwaka jana, nafikiri ulikuwa mwezi wa kwanza, si wa pili, sikumbuki. Sikumbuki na sihitaji kukumbuka. Kule nyumbani wanajua mimi ni askofu, nina kanisa. Ndugu zangu wakasema sisi atazikwa na Katoliki. Na mimi nikasema ewa la, siwezi kumzika mama yangu mimi. Kwa mkono wangu nimzike. Akaja paroko. Masaa 4 ibada ya mwili wa marehemu. Anataja sifa utafikiri anamjua. Alafu akaanza kusema watoto wa marehemu hawampendi mama yao. Ndio maana wamzika haraka haraka, wangemzika baada ya mwezi kwa sababu alikuwa amezaa watoto wengi. Tunazidiwa na Waislamu. Mtu akifa siku hiyo hiyo wanazika. Kwa sababu ile sio nyama, sio kwamba ni kitoweo unaweka ndani, na wala huwezi kumfufua kwa sala zile wanazoomba. Sasa cha kushangaza, paroko alikuja kwa kulipwa pesa 70,000 ndio aje pale. Na alipofika akasema nataka mnishike mkono. Wakati wa kuaga mwili wa marehemu lazima kila mtu anayeaga anishike. Na hizo pesa ni za kwangu, sio za kanisa, ni za kwangu kwa sababu nimekuja kumzika huyu mama huyu niliyempenda sana. Mpenda sana. Alipenda pesa. Na anajua huyu mama amezaa watoto 80 kutoka tumboni mwake. Na anajua kuna watu wako pale watatoa sadaka. Mimi sikutoa hiyo sadaka. Siwezi kutoa sadaka kwa sababu mama yangu anataka kuzikwa. Hivi wewe unapenda watu wafe? Umezaa watoto, amekufa wa kwanza, unasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Nani kakuambia? Unajua maneno ya Ayubu aliyokuwa akisema baada ya kupoteza familia ulikuwa ni uchungu. Sisi hatutakiwi kufiwa, hata kama kifo kipo, lakini Mungu amesema hutakufa bali utaishi ili upate kutangaza wema wa Bwana na fadhili za Bwana siku zote za maisha yako. Lazima tulio katika umilele tunaona mbali, tuna maono ya mbali, tuna mipango ya mbali, tuna malengo ya mbali. Hawa watoto hawa tunaomba watu waende mbinguni. Watalelewa na nani hawa? Si wataitwa machokora hawa? Eti nyie watoto mna wazazi? Mna wazazi? Hamjui Kiswahili. Kwa kia kusikia wanasemaje? Murategeza? Murategeza cyane. Haleluya.
Nyie wazazi, hawa watoto wa nani? Wa kwenu, wa Mungu? Shida ni hivi, mnasema wa kwenu. Sio wa kwenu, hawa watoto wa Mungu hawa. Wewe ni dhamana umepewa ili uzae, lakini anayekuza nani? Alafu unaomba wewe uliyepewa dhamana unataka kukimbia wajibu wako wa kulea watoto. Warokole wengi wana maombi ya kufunga na kuomba ili matatizo yaishe. Hayaishi no, panda mlimani mwaka. Piga kichwa mpaka kiote sigida. Mungu hawezi kusikiliza watu wanaojifunga. Funga mawazo, funga akili yako, funga macho yako yanaona nini, funga masikio yako yanasikia nini. Hiyo ndio injili yangu mimi. Sihubiri injili ya burabura mimi. Acha dhambi uende mbinguni. Dhambi unaweza ukamwambia aache mtu. Dhambi inaachwa baada ya mtu kumpokea Kristo na akaamini kwamba Kristo kazi ya msalaba imekamilika. Kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Bado watu hawataki kupona na hawataki kuamini kwamba kwa kupigwa kwake walishapona. Tunaendelea kuishi maisha yale yale ya mapokeo ya kijiti. Utakiwi kuwa na kijiti kwenye maisha ya wokovu. Ukiamua kuokoka, ishi maisha yanayompendeza Mungu, yanayoleta utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Wewe uwe kielelezo, uwe kioo, watu waseme Mungu wa Mwemezi, huyu ndio nataka mimi nifate. Lazima tubadilishe mindset za watu, akili za watu, fikra za watu. Wanawaza nini? Wanajiita Waha. Wewe unajua maana ya Muha? Hakuna kabila linaitwa Muha. Kwanza wazungu walitudhalilisha. Niwaulize, maana ya Muha ni nini? Je, wendu Waha. Kalizika na tumawese tutatu, tumichikichi, tumigazi, unahesabu moja. Twaulisi alituacha baba yako, babu yako, babu yako, babu yako, na baba yako akarithi uto tumichikichi mpaka leo, na wewe mjukuu unarithi uto tumichikichi, unasema jewendu aha. Kwetu anaita kubutama. Huwezi kujiongeza ukasema mimi nimezaa watoto 10. Hii michikichi ilikuwa ya babu akiwa peke yake. Kazaa mtoto akamrithisha hiyo. Sasa hawa wajukuu na vitukuu na vilembwe watakuja kuishi kwenye michikichi kweli? Watasoma? Watasoma? Watavaa vizuri? Watakuwa na uwezo wa kujitegemea? Au watakuwa naenda kuvua dagaa pale kwenye mto Malagarasi? Unakuja ni vifurushi viwili, unaleta nyumbani, mnasoga ugali wa roe, maisha yameishia hapo. Unasema nashukuru Mungu kuna jamba. Puh. Lazima watu wa Mungu tuamke. Wenzetu wanatuzidi, wavaa ugali kichwani wanatuzidi. Dunia wameikamata wao, utajiri wameukamata wao, wameshika dini yao na imani yao, hata kama ni ya uongo, lakini wanaamini hivyo na wanazingatia hivyo. Misingi ya imani yao wanazingatia hivyo. Sisi ni nani tunaweza kusimamia misingi hiyo ya Kristo aliyelianzisha kanisa akasema, anayetaka kuja kwangu sitamtupa nje kamwe, na wala hakuna mtu anaweza kunipokonya. Mara ngapi una maombi ya Bwana Yesu amenisahau, amenisahau. Yesu anasema sitakusahau kabisa, sitakuacha kabisa. Tuache maombi ya kijinga. Tuna maombi ya kijinga. Unaenda mlimani, Baba uniokumbuke mimi mcholi wako, mimi ni sawasawa na mbwa tu. We kweli mbwa? Unachokikiri ndicho kinakuwa halali yako. Ukifunga na mbinguni panafungwa. Yesu anasema lolote mtakalofunga duniani na mbinguni itafanyaje? Hey, ukifunga unafunga na riziki yako baba. Funguka, funguka, funguka wana wa Kigoma, funguka. Unaniangalia vibaya wewe. Funga sana. Funga mpaka utoboke matumbo. Na mimi nawaombea wafungaji wafunge mpaka wafungike. Nataka kuwafungua ili msiendelee kufungwa.
Acha imani hizo za Kipentekoste. Upentekoste sisi tuliozaliwa tunalia, tunafunga, tunatema, tuna nani makamasi. Mimi nimezaliwa hapo Tabora, kanisa la Swedish Free Mission hapo. Mwaka 80 mlikuwepo wengine? 80 mlikuwepo? Sisi tuliambiwa hivi, ili Mungu akubariki ni kushinda kanisani, usifanye kazi. Baba, shuka, shusha mana, shusha mana. Mana ziko wapi? Mana walipewa wana wa Israeli. Sisi hatuna mana. Tunatakiwa kufanya kazi. Tukimjua Mungu tutafanya kazi na Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Haleluya. Leta wajasiriamali wafundishe kanisani. Leta mabwana shamba wafundishe kanisani, watu wajue kilimo. Kila mtu awe na shamba. Kila mtu awe na kazi ya kufanya. Tuna watu ambao wamekaa lazy man, lazy woman, wako pale. Wamama wavivu, wababa wavivu, wanasema tuko kwenye maombi ya kufunga ya mnyororo. Endelea kufungwa minyororo kama watumwa. Ninyi ni watumwa kwa sababu habari zenu za utumwa. Ukifunguliwa fikra yako utakuwa mtumwa. Ukimjua Yesu utawekwa huru mbali na hayo. Yesu wetu sio wa minyororo, alishatufungua minyororo. Yesu wetu sio wa dhambi tena, maana alishatufungua dhambi kutoka kwenye dhambi. Sisi sio watu wa dhambi, sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Tukiita jina lake anashuka, tukiita mambo yake yanashuka, ahadi zake zinatimia. Kanisa limedumaa, nyimbo tunazoimba dhambi. Hivyo hauna kitu kingine cha kuimba. Kwa mfano ukaimba sifa za utukufu wa Mungu toka asubuhi, ukamwambia Yesu, toka uliponiokoa umefanya 1, 2, 3, 4, na watu ambao walikuwa wananidhihaki, wananiita kahaba, majina mengi, leo jina langu limebadilishwa, nimefanyika kuwa mtu mpya. Tena Mungu anafanya mambo mapya kwa sababu ni bingwa wa kubadilisha mambo mapya na mwelekeo mpya. Mtazamo wangu umebadilika. Leo ni mtu sasa katikati ya watu. Nilikuwa maskini, sasa mimi najiweza. Nilikuwa sina kitu, sasa hivi nina kitu. Lazima tubadilike. Na mimi nimetumwa kuambia, maana sina mahali pengine naweza nikasema, kwa sababu redio haifiki huku. Ingekuwa inafika ungenisikiliza, ungebadilika. Kanisa ninalolisimamia mimi lazima liwe na watu matajiri waliojaa neno la imani. Wakisema jambo lazima litokee. Tukisema mvua inyeshe inanyesha. Tukisema tulime tunalima. Tukisema tufuge tunafuga. Tukisema tuwe matajiri tunakuwa matajiri. Kama mmenyong'onyea mkavune vile visamaki vya vichwa vinatereza tereza. Wana wa Mungu, ngoja niwaambie, mtasema Mwemza amekuja kututukana. Mimi ni bora niwatukane, mchukie, mtoke kwenye injili hizo. Tutoke kwenye makuti, tutoke kwenye maturubali kama haya, tujenge majengo. Tunawezaje kujenga kama fikra zetu ni za makutikuti na maturubali? Utajengaje? Huna hata kipande cha ardhi. Unasubiri kwenda mbinguni. Mbinguni ni kukwepa majukumu. Lazima ufanye kazi hapa. Oh Baba, nione, natamani kuja kwako. Uasi ni roho ya uasi hiyo. Wa Pentekoste wengi ni waasi. Angalia Wakatoliki, viwanja, mashamba, wanafuga mpaka manguruwe, wana ng'ombe wa maziwa. Ninyi mmekalia kwenda mbinguni. Mbingu gani mnaijua nyie? Kama Mungu alisema hivi, nendeni ulimwenguni mkatawale, mkatiishe, mkazae, Mkaongezeke. Wewe unaasi, hutaki kufanya kazi, hutaki kuzaa, hutaki kutawala, hutaki kutiisha, unataka kwenda kwa baba, maana maisha hapa ni magumu. Nimekula dagaa mpaka nasikia zinanichoma choma. Mimi kanisani nafundisha hivi, acha kula dagaa zilizokanyagwa kwa miguu. Nenda ziwani pale, nunua tu dagaa twako, tutengeneze vizuri, weka chumvi, tukaange, wape watoto, tuna rutuba vizuri. Sasa sisi kule Mwanza, dagaa ukiona wanako watengeneza, kuletea hapo, haya shilingi 1000. Unakula na konokono humo ndani. Unasema hewe, nimeshiba. Kwa kweli leo namshukuru Mungu nimekula tu dagaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli Mungu wetu ni Mungu wa kula tu dagaa? Mungu wetu ni Mungu wa kula nani? Kivunde. Kivunde walikula babu zetu ambao walikuwa hawajasoma. Siku hizi kuna elimu. Ule muogo unautengeneza, unauchoma na mafuta, unaweka na chumvi. Watoto wakila wanasema, huu muogo umetoka Ulaya, ni hapa hapa. Mama amebadilika, akili yake imebadilika, anaweza kugeuza muogo wa kivunde ukawa muogo mzuri ulio na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Injili, sikiliza, injili sio kuhubiri dhambi. Injili ni kuambia watu wajibu wao. Mungu amewatuma duniani ili wafanyeje? Waishi ili wapate kumtukuza Mungu. Wafanikiwe, wabarikiwe ili waweze kumtolea Mungu. Tunashindwa hata kujenga kanisa hapa. Tutachangishana hapa. Wengine mtaweka ahadi, mtakimbia, mtakuja Kahama. Wengine nawaona, nilishawaona Kahama humu. Wanatoka Kahama wanakuja huku. Wakisikia Kahama kumewaka moto wanasema ngoja turudi tena. Yaani wamekuwa ni watu wa kuzunguka, hawana makao. Mnakuwa kama nani, Kaini. Lazima tuwe na msingi imara. Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi maana yake nini? Ni ujumbe wa habari njema tulioletewa. Ukiisoma vizuri Biblia, mimi sitaki kusoma hapa sasa. Mimi Biblia naijua. Naweza nikafundisha hata masaa 3. Kwa sababu nimeelewa kuna nini humu. Kinasema nini kuhusu mimi? Biblia inasema na mtu. Ni ujumbe wa mtu, sio wa watu. Sisi tunahubiria wenye dhambi, kumbe Mungu ana neno na wewe. Pata ufunuo. Pata ufunuo. Sema nitapata ufunuo. Ukipata ufunuo, ukaelewa habari njema iliyoandikwa kwa ajili yako, hutaomba maombi yale mnayoomba. Angalia walivyonuna midomo, wameivuta hiyo midomo kwa sababu mko kwenye minyororo. Endelea kukaa kwenye minyororo yenu. Na wachungaji wawatenge kwamba mmekataa kuomba. Kataa kufungishwa. Niwaambie sasa, nimekuja kuwaletea uasi. Ngoja niwasogelee. Wachungaji, hamwezi kunipiga mimi. Na nikirusha ngumi nyie hamniwezi. Sasa nawaambia nyie, acha kuwafanya hawa kuwa watumwa. Waweke huru, wafundishe, wafunguliwe. Wamjue Mungu, wawe na amani na baraka za Mungu ziwe juu yao. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyowajia. Mema hayaji kwa sababu unafundishwa Torati. Mema hayaji kwa sababu unafundishwa sheria ya dhambi na mauti. Maana unafundishwa ili ujiandae kufa. Hatufundishwi ili tujiandae kufa. Tunafundishwa ili tusikie Mungu anataka nini jioni ya leo. Mungu anasema na nini na nafsi yangu na moyo wangu, ili nikisikia nipate kuishi. Mabadiliko yawe dhahiri kwenye maisha yangu. Mungu hapendi kuwafanya watu wawe watumwa, kuwafunga wanashindwa hata kujitambua. Kaa hapa ufe ili nije nikuzike, uoe ili nikufungishe ndoa. Hatuanzishi makanisa kwa sababu ya kuzika. Hatuanzishi makanisa kwa sababu ya kufungisha ndoa. Hatuanzishi kwa sababu ya matatizo. No, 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 no. Lazima tubadilike. Tuelewe Mungu anasema nini. Ujumbe wa habari njema unasema na mwemezi sasa. Mmenuna. Zamani si mlikuwa mnafungishwa vitambaa. Siku hizi si unaona mama yule alivyopendeza, huyo mwenye kanywele tuzuri. Amevaa na heleni na mkufu. Zamani huku Kigoma Hakuna kupiga makofi. Vitambaa tu. Wamekaa kama wafu. Mimi mwanamke akifunga funga vitambaa, sina habari naye. Mimi mke wangu havaagi kitambaa. Anaenda kuretouch mwanangu. Na kucha anapiga na uzee wake miaka 62. Anaenda saruni. Sasa wachungaji, hey, mtenda dhambi, ujitakase ndani, uwe mtakatifu ndani, mavazi ya nje hayo sio mahubiri. Mwache mwanamke apendeza, mjue Mungu. Mwanamke akibadilika, wewe utasaidika. Wewe kae na mwanamke ananuka mkojo. Wageni wakifika unaanza kutafuta mahala pa unakimbia. Na hii inatokana na hapa. Kama hatujafunguka hapa, na kuambia dunia hii itakaliwa na wenzetu wavaa ugali na wale wa huku. Mimi sina akili na hapa kabisa sina. Watatawala. Tutakuwa tunaenda kuwachungia nguruwe wao, tutaenda kuwalimia mashamba yao, watatutenga. Hebu mwamishe huyu mama alilala na kukuruka sana. We mama huyu hapo, umetoka nchi gani? Muulize alikuwa wapi. Tutakutoa hilo pepo. Tutakutoa hilo pepo. Watu waangalie gari kule, niangalie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kanisa, sema kanisa. Ni mali ya nani? Sio mali yetu sisi wachungaji. Mimi ningefurahi sana siku nitakaporudi jengo hili sijui liko hapa, nikute limeisha. Na mimi msiniambie nikuchangie. We mchungaji njoo nikufundishe maarifa. Nikikufundisha maarifa utajua mahala pa kupata pesa. Pesa zipo ila hamjui namna kuambia watu. Mimi nafundisha, natozaga sadaka, sina mchango kanisani. Nawaambia weka sadaka hapo. Toka asubuhi, toka jana mimi sadaka zinaingia kutoka Mbeya, wapi zinaingia kwenye simu. Tena sio shilingi 5,000. Wa 5,000 yule ana kazi. Wenye kazi 50,000 zinashuka, wala siwaambii toa. Mungu wangu niliyowapa, Yesu wangu niliyewafundisha, anawafanya kuwabariki. Wakibarikiwa wanarudisha. Sasa unakaa kanisani, mnapangiwa kufunga na kuomba zamu, hujaenda kazini, shamba hujaenda, kuku wako hujatulisha pumba, huko unasoma, unazurura tu. Mikutano, kwa mfano kama hapa muitishe mkutano wiki nzima, mko kwenye mkutano mnaruka mnaruka, shilingi imeingia. Ukirudi nyumbani utakuta ugali kwa sababu ulikuwa unaruka. Fanya kazi. Injili yangu fanya. Mimi hata mnichukie mkisema hatutaki kuandamana na wewe, mimi na kunguta mavumbi, nasepa. Na waachia matatizo yenu, mnagombana huko, mimi siko. Naendelea kupiga maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie wana wa Mungu, mmenipa mimi mic, mjue mimi mmeumia hapa. Mmefanyaje? Ukimpa mwemezi mic hata kuchana chana. Litobolewe. Haleluya. Mnaipenda hiyo, mnaipenda. Ila hawa wananuna sana. Sijui wametoka dini gani. Wa dini gani nyie? Mmetoka dini gani? Mbona mnanuna hivi? Jamani. Ngoja niseme na hawa. Eti mmeipenda hiyo? Mmeipenda? Mnaogopa wachungaji? Hawa sio Mungu. Sema ukweli ili wafundishe ukweli mpone. Nyie mnawaharibu wachungaji. Msiwaharibu wachungaji, waambie tunataka kweli. Mungu ni kweli na neno lake kweli. Ukimfungua mtu umesaidika. Mimi nikiwafungua hapa, mtakuja kwenye kongamano mwezi wa 7. Tena mnatafuta wenyewe nauli kutokea hapa kwenda kama nafikiri 20,000. Na hata 20 nafikiri inafika hivyo, 20. 25 utakosa 25,000, 50,000 kwenda na kurudi. Chakula nitakupa bure.
Chakula nitakupa, kulala. Sasa kwa nini usije ukapata elimu? Mimi mwenzenu, ngoja niwaambie. Mnajua na miaka mingapi? Mnajua? 16. Mungecheka saa ngapi? Unaona? Walikuwa wamenuna. Hivi mpaka niwachekeshe ndio muelewe? Ai! Na miaka 16. Nalima toka nimehamia Kahama. Nalima nikipungukiwa kulima eka 10. Mwaka huu eka 50. Mahindi eka 5 yamejaa, alizeti, kila kitu, kila kitu, karanga, kila kitu. Kila mimi sitegemei sadaka yako. Sitegemei sadaka yako. Nyie wakati mwingine mnatulingia kwa sababu mnatuona tuna njaa, tuna mashamba, tunakaa, tuko kwenye uso wa Bwana madhabahuni. Baba nisaidie, waje washirika wenye hela wanisaidie jengo lije. Mimi hayo maombi siombagi. Sijawahi kuomba Mungu anipe watu wenye pesa. Nasema hivi, nikikaa katika kweli, katika neno lake, ninakuwa mwanafunzi wake kweli kweli. Na huyo Yesu atawavuta watu, watakuja kwangu kusapoti. Kama wewe ufanyi, unasubiri kuomba ndio waje, hawaji. Watakuja wenye shida. Mimi zamani nilikuwa nafanya huduma, nimekodi pale redioni, viti nimekodi, wanakuja watu zaidi ya 100 kwa siku, toka asubuhi mpaka saa 4 usiku, sijala sijanywa. Ungeniona makoti yalikuwa nafanana kama limti lile linawekwa kwenye shamba la mpunga, mpaka akili zikaisha. Baadaye Mungu akaniambia, wewe utakufa, utafanyaje? Bado nakuhitaji. Waambie watu hawa, uwaketishe, uwafundishe pamoja, kuliko kukaa unaombea mmoja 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 mmoja, utakufa. Na kweli ningekufa. Siku ya kwanza nilianza na washirika 20. Siku ya kwanza pale sebuleni, washirika wangapi? 20. Siku ya pili ya Jumapili 100. Nimekodi mahema, sina hata shilingi, zimeshaisha. Simekodi nyumba, simenunua vifaa vya redio, sina hela. Na washirika hao wamekuja wana matatizo wote, na wengine wanataka uwape na nauli waondoke, wapewe na nauli hapo. Basi kodi mahema. Jumapili iliyofuata 200. Unaona eh? 100 ngapi? Viti vya kukodi, vyombo vya kukodi, washirika bandia wote ni wagonjwa. Nikawa na deni la milioni 48. Milioni mnara nadaiwa, nyumba nadaiwa, viti nadaiwa, mahema nadaiwa. Walipofika 400, mimi sikuwaambia watoe hela. Nilikuwa napiga fire. Yaani hata hapa ninyi nikitaka kuwapiga fire, mtagaragara tu. Garagara, mapepo toka, mapepo toka, wakapona. Hela zililipwaje? Tenda kazi, Mungu atakupa pesa. Fanya kazi uliotumwa, Mungu atakupa pesa. Pesa haziko kwa sababu unaomba. Pesa haziji kwa sababu unaomba. Pesa zinakuja kwa sababu ya kazi. Na Mungu anakuunganisha na watu walio na kusudi la Mungu kama la kwako. Tayari mambo yanakuwa.